Wakazi wengi wa kijiji cha Mbaazini kule Kinondo, eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale, hushinda ulevini.
Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga, watoto wao wameshindwa kwenda shule kwa sababu ya funza waliowavamia wazazi wasipate nafasi ya kuwatoa kwa sababu ya ulevi.
Kibanda hiki ungelidhani ni hifadhi ya mifugo kama vile mbuzi au kondoo, lakini la. Hapa ni nyumbani kwa Joseph Mutheu, mtoto wa miaka 10 kutoka kijiji cha Mbaazini hapa Kinondo. Yeye na nduguze watatu wamepata maficho haya baada ya mama yao mzazi kufanya urafiki na pombe. Mutheu akitoa taswira kamili ya masaibu anayopitia pamoja na nduguze watatu mikononi mwa mama yao mlevi.
Tuwabaki hapa peke yetu, afu tutandikwa, afu tulala njaa.
Mutheu na nduguze wakishambuliwa vikali na funza, funza wakitafuna viganja vya mikono yao, miguu na hata makalio. Wazazi wanaopaswa kutunza usafi wao wakigeuka na kuwa wazazi hewa kutokana na uraibu wa pombe. Mita chache tunakutana na mamake Mutheu ambaye pia anaonekana kuwa mwathiriwa wa funza, akikana katakata kutelekeza wanawe, lakini wajii wake unatujuza tayari keshapokea kopo la mnazi.
Hata ngikunywa kikombe kimoja, kwa hiyo inaenda kupika watoto bure.
Lakini si Mutheu na nduguze walioathirika na funza pekee. Katika kijishule hiki cha chekechea hapasomeki tena, watoto wajikuna funza darasani. Kisa na maana, funza wamewashambulia wanafunzi bila huruma, wakishindwa kumakinika darasani.
Nasomesha, lakini unaona wanatoa funza, hawasikii sababu wanasikia wanaumwa.
Masaibu ya watoto kutelekezwa na kuumwa na funza Mbaazini yakitajwa kusababishwa na wazazi kuwa walevi kupita kiasi.
Wazazi akiamka asubuhi ataingia kwa pombe mpaka jioni.
Kwani hapa si baba wala mama, hapa pombe tu inaenziwa mno, ungelidhani ni dini. Hata hivyo, baadhi yao wamejitetea na kutaja changamoto za kimaisha kama chanzo cha ulevi wao.
Maisha yanakuwa magumu, inabidi sasa pia mpaka kunywa kikombe ndio upate usingizi.
Adabu hakuna hapa mtaani.
Utatuzi wa changamoto za kijiji cha Mbaazini zinahitaji juhudi za pamoja, lakini hata hivyo wenyeji wa Mbaazini wanahitajika kuchukua hatua ya kwanza ya kutaka kubadilika kabla ya kusaidiwa. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Mbaazini, kaunti ya Kwale.